Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Tumsifu Yesu Kristu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo ikiwa imempendeza Mungu, siku tukufu kabisa ya Jumamosi ya tarehe 1 ya mwezi wa 6. Wageni waalikwa wengi mnaendelea kupata chakula hivi sasa. Ni vizuri pia mkapata burudani ya kuburudika na historia ya maharusi wetu wa usiku wa leo. Karibuni, twende tukawasikilize na tujue kwa ufupi historia ya maisha yao.
In you. Ancient of days, my trust is in you. I am that I am, God, my trust is in you.
Naitwa Denis Anthony Msalike, ni mtoto wa kwanza wa mzee Msalike, na elimu yangu ya msingi nimesoma katika shule ya msingi Igereke ambayo iko wilaya Mufindi mkoani Iringa. Mnamo mwaka 1999 nimaliza shule ya msingi na 2000 nikajiunga na kidato cha kwanza shule ya sekondari Kibengu ambapo mwaka 2003 nilimaliza. Baada ya hapo nilienda chuo cha walimu Tukuyu Mbeya na 2006 nikapata ajira yangu hapa Dar es Salaam. Kituo changu cha kazi cha kwanza kilikuwa Makumbusho. Baada ya hapo nimefanya kazi miaka miwili. Mwaka wa tatu ikabidi nijiendeleze nisome kidato cha tano cha sita. 2009 nikapata nafasi ya kwenda chuo kikuu cha Dodoma. Nimesoma mpaka 2012 ndipo nilivyomaliza shahada yangu ya kwanza na hatimaye nikarudi kituo changu cha kazi pale pale Makumbusho. Kwa mara ya kwanza nimeonana na Stella nikiwa Dodoma. Nakumbuka ilikuwa ni siku ya Jumamosi, nilienda kumtembelea ndugu yangu. Huyo ndugu yangu akawa na rafiki yake na huyo rafiki yake ndo alikuwa Stella. Basi wakati tunapata lunch na maongezi, uzalendo ukanishinda, ikabidi niombe namba. Hiyo ndio ilikuwa hatua yangu ya kwanza ya kumfahamu Stella.
Master of the universe, my trust.
Baada ya kuwa na mawasiliano ya karibu, kuna vitu niliendelea kupenda kutoka kwake. Moja ya kitu ambacho kilinivuta ni anapenda ibada, ile hofu ya Mungu. Niliona huyu ndo anaweza kawa mtu sahihi kwangu. Lakini cha pili, familia. Cha tatu ni kuona familia zetu, nikimaanisha wazazi, nao wanakuwa na amani katika maisha yao.
More than you, Jesus. Yeah. Oh, hey.
Kwa jina naitwa Stella Namuel Mrema, ni mtoto wa kwanza katika familia ya Mrema. Elimu yangu ya msingi nimepata katika shule ya msingi Marera iliyopo huko Moshi Kilimanjaro, na kufanikiwa kuendelea na masomo ya sekondari katika shule ya Dodoma Sekondari. Kweli alichokiongea Denis, alichukua namba yangu kupitia rafiki yangu. Kipindi anachukua namba, anatuaga kwamba kesho yake anaondoka field Arusha. Tukawa tunawasiliana akiwa Arusha. Alivyorudi Dodoma, na bahati nzuri alitukuta sisi ndo tulikuwa tunasoma. Denis naye akawa amevutiwa kuja kutufundisha. Akiwa anatufundisha basi na sisi tunakuwa tuna enjoy, kwa sababu alikuwa bingwa wa geography sana, na ndio somo ambalo lilikuwa linatusumbua sisi wakati tunasoma.
You mighty one, Lion of the tribe of Judah.
Kitu ambacho kilinivutia kuwa na Denis, alikuwa ni mtu ambaye mwenye huruma, alikuwa anatujali sana, alikuwa anapenda sana tusome, anatusii sana. Yaani yeye akija pale slogan yake kuu ilikuwa jamani, jitahidini sana, jitahidini sana kusoma. Kitu ambacho kilinifanya nimpende zaidi kuwa na hofu ya Mungu, na namshukuru Mungu mpaka leo tupo pamoja.
Lily of the valley, my trust is in you.
Kilichonivutia katika ndoa, nilikuwa natamani kuwa na familia yenye watoto na baba ambao tunaishi chini ya mwavuli wa neno la Mungu. Nilitamani sana nifunge ndoa takatifu kanisani.
Hey, yeah, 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 yeah. Hey, yeah, yeah, yeah. I put
Kwanza kabisa naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameweza kutuongoza na kutufikisha siku ya leo, lakini pia kusimamia jambo ambalo limefanyika. Niwashukuru sana wazazi wangu kwa malezi, nawashukuru sana. Mungu azidi Kuwabariki sana. Niwashukuru sana watu wote ambao mmejumuika na sisi, mmeacha shughuli zenu na familia zenu. Kiukweli naomba Mwenyezi Mungu awabariki sana. Lakini pia kamati ya maandalizi ya shughuli ya leo, kiukweli mmefanya kazi usiku na mchana. Sina cha kuwalipa zaidi, Mungu anaona kile ambacho kipo ndani ya moyo wangu, lakini nasema Mungu azidi kuwabariki na awabariki sana.
Kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kunifanikisha siku hii ya leo. Na washukuru wazazi wangu kwa kunilea tangu nilipokuwa mtoto mpaka kufika sasa hivi. Nawashukuru pia walezi wangu wa kiroho, katekista ambaye amehangaika na mimi mwanzo hadi mwisho katika kipindi cha mafundisho. Napenda kuwashukuru sana wageni waalikwa. Wengi mmetoka mbali, wengi mmeacha majukumu yenu ya familia kwa ajili ya kuja katika hii shughuli yetu. Undugu wetu uendelee na udumu zaidi na zaidi. Amen.
Obada bada, my Father, my trust is in you. Hey, I put them on you. My trust is in you. I put them all in you, Jesus. Yeah. Oh, hey. My trust is in you. Hey, yeah, yeah. I put them all in you now. Yeah. My trust, Lord. My trust is in you.
Sisi tunawashukuru kuijongea altare ya Bwana. Wapo wengi ambao mmepata fundisho kupitia historia hii, na washauri vijana wenzangu ambao bado hamjaingia kwenye maisha ya ndoa, jitafakarini, muone inavyompasa na inavyompendeza Mwenyezi Mungu kuijongea altare yake. Nawashukuru sana, mpaka wakati mwingine tunasema chao.
Judah, my trust is in you. Ancient of days, my trust is in you. I am that I am, God, my trust is in you. Lily of the valley, my trust is in you. Hey, I put them on